Adolf Matuta ndo jina langu, niko na mchambuzi nguli nchini Tanzania wa masuala kabumbu. Huyu si mwingine ni Dominic Salamba, na hii leo nakwenda kuwazungumza wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho kinafanyika katika timu yao kwa hivi sasa. Hali si shwari, hali si vile ambavyo wengi walikuwa wanaitegemea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Shida iko wapi ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba? Tusubiri kuona mtazamo wa Dominic Salamba, nini ambacho anakwenda kukizungumza kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba, tumeitazama Simba kwa hivi sasa imeonekana ina mwenendo wa kusuasua katika kikosi chao. Nini ambacho nakitazama zaidi kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimepungua tofauti na miaka kadhaa ambayo ilipita huko nyuma?
Nafikiri kuna vitu kama vitatu ambavyo vimekuwa vikileta shida katika klabu ya Simba, yaani unaweza ukavigawanya katika makundi matatu. Jambo la kwanza tutazungumzia kwamba pana shida ya nani afanye nini wakati gani na nani anawajibika kwa nani katika shughuli za kila siku. Kwa maana pana mkanganyo baina ya uongozi. Ujue uongozi wa Simba saizi upo katika mazingira mawili. Tuna maana kwamba timu ilishaanza mchakato wa mabadiliko ya katiba na kwenda kwenye utaratibu wa kuwa na mwekezaji, kwa maana ambaye atakuwa na asilimia 49 na huku klabu ikiwa na asilimia 51. Sasa katika hapa maana yake kuna makundi mawili. Tuna kundi la mwekezaji ambao baadaye na hii klabu wanakwenda kukutana kwenye Simba Company Limited. Sasa pamekuwa na mwingiliano wa kuweza kujua nani afanye nini kwa wakati gani, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona kuna baadhi ya majukumu ambayo pengine yangeweza kufanywa na mwenyekiti wa Simba ambaye ndiye amechaguliwa na wanachama, unakuta yanafanywa na upande mwingine ambao ni wa mwekezaji, na wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vingine vinatokea ambavyo ukiviangalia unaona vinakuwa viko sawa. Kwa hiyo hapa napo pana shida, ingawaje wamekuwa sio wepesi kuweza kukila kuweza kuzungumza. Jambo la pili utakwenda kuzungumzia kwa upande wa kikosi. Wamekuwa na kikosi ambacho kila siku badala ya kuweza kukua kinarudi nyuma. Ukiangalia Simba ya miaka 5-6 nyuma, Simba ambayo ilifanya vizuri sana katika michuano ya Afrika mpaka Afrika ikaanza kuifahamu, tunafahamu Simba mpaka inafika hatua inaingia kwa top 10, ndio Simba ile ambayo mpaka leo hii bado imeendelea kuwa ile, na badala ya kuongezeka inaanza kurudi nyuma, kwa maana kwamba sajili wanazozifanya hazireflect na malengo ambayo wamekuwa nayo. Unazungumzia malengo ya kwenda hatua ya nusu fainali, lakini una kikosi ambacho asilimia 80 ndicho kimekufanya uishie robo fainali mara 4 mfululizo, lakini pia unazungumzia kwenda nusu fainali huku unachukua wachezaji ambao wana quality ndogo kuliko wale ambao unaamua kuwaacha. Manake unaweza kuona hapo pana sintofahamu. Na jambo la tatu lipo kwa upande wa wanachama. Wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba wamekuwa wana maswali mengi kuliko majibu. Kitu kinapelekea wakati mwingine waanze kutafuta majibu yao wao wenyewe. Ndio kwa siku za karibuni wameibuka wachambuzi wengi, mashabiki wa klabu ya Simba, ambao kila mmoja akijaribu kuzungumza ambaye anafikiria ni sahihi kwa upande. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wameshindwa kutimiza jukumu wao wa kuweza kuwapasha yale ambayo yanastahili. Wao ni haki yao kuweza kujua mwenendo wa klabu yao, kuweza kujua updates vile ambavyo vinakuwa vinaendelea, lakini imekuwa sintofahamu, wamekuwa wazungumzi. Wakati mwingine unakuta kuna kauli ambazo zinakuwa za kuudhi, ambazo zingine zinakuwa zinakadhia, anazungumza mwekezaji, lakini bado viongozi wamekuwa wako kimya wakishindwa kuzungumza. Lakini pia mwekezaji naye amekuwa anashindwa kuwa na mipaka, kwa sababu kuna wakati anaizungumzia Simba kama ni kitu ambacho anakimiliki mkononi, kama kitu ambacho hakina katiba. Kwa hiyo na kuweza kusahau ule upande wa asilimia 51 ambao ndio una nguvu kubwa ambayo imemfanya hata yeye aweze kuwepo. Kwa hayo ndio nafikiri ndio ambayo anafanya Simba kwa hiyo kwenye wakati mgumu, kwa maana ya management, lakini pia pamoja na mwenendo mzima katika mchezo ambao wamekuwa wakishiriki.
Ukitazama Salamba, wekundu wa Msimbazi Simba, kama walivyokwisha kusema miaka kadhaa huko nyuma, wachezaji wengi bado wako kwenye hicho kikosi. Unadhani Simba wanashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, uongozi pamoja na benchi la ufundi, ili kuhakikisha wale ambao hawana ubora na uwezo wa kucheza ndani ya kikosi cha Simba kuweza kuwaondoa, au yawezekana kuna maswali ambayo yawezekana wanajiuliza na ndio maana wanashindwa kuwaondoa wale wachezaji na kuwaleta wengine wenye ubora tofauti na wale ambao wamesalia?
Nafikiri hapa kuna jambo moja ambalo linawasumbua kubwa sana. Bado wana fever ile ya kuingia robo finali mara 4 consecutive wameingia. Kwa hiyo wanachama wanatamani kuona wanakwenda kwenye hatua nyingine, lakini kama klabu haiko tayari kwenda kwenye hiyo hatua. Sasa wanachama wanatamani, mashabiki wanatamani, kwa hiyo unaamua kutafuta lugha ambayo itakuwa ni laini ya kuweza kuwafanya waamini kwamba tuko pamoja, kwa sababu unapozungumzia usajili ni kitu kimoja, lakini kuchukua wachezaji bora ni jambo lingine. Usajili unaweza ukasajili, lakini je, huo usajili unaosajili una reflect na mahitaji ya wakati husika? Leo hii unapokuwa na plan kwenda kwenye hatua ya nusu finali barani Afrika, lazima kwanza uweze kuangalia kuna timu gani ambazo zimekuwa zina mara kwa mara zinaingia nusu finali. Ukiangalia zile timu alafu angalie Kikosi chako ambacho uko nacho au ambacho unakwenda kusajili, kuna wachezaji wangapi ambao wanaweza wakaenda wakaingia kwenye vile vikosi? Leo hii unakwenda kupambana na Al Ahly, Esperance, TP Mazembe, Mamelodi. Je, katika kikosi chako una wachezaji wangapi ambao wanaweza wakaenda kwenye vile vikosi wakapata namba wakacheza? Kwa ukiona una at least wachezaji wanne watano, maana yake you can compete with them na bado wakapata matokeo. Lakini ukiona hauna, maana yake ni ngumu. Lakini pia kwenye dirisha la usajili unaweza compete. Maana kutaka mchezaji mkubwa ni jambo moja, lakini na kupata kitu kingine. Kwa hiyo inawezekana wakawa na scout vizuri, lakini when it comes kufanya negotiation za malipo inakuwa tofauti, kwa sababu budget wise pengine iko chini ukilinganisha na mataji na malengo alionayo, kwa sababu malengo ya nusu finali ni lazima uchukue wachezaji ambao watakuvusha kwenda nusu finali. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba nikiangalia hali yao, nikiangalia aina ya usajili, usajili unasema zaidi kuliko maneno ya viongozi. Usajili wanaoufanya sio wa kuwafikisha hata robo finali. Usajili walioufanya Simba ulikuwa ni wa kuishia makundi, to be honest. Isipokuwa tu walikuwa na bahati kwamba walikutana na kundi ambalo lilikuwa halina upinzani mkubwa, lakini pia kwa experience walionayo michuano ya Afrika, ukiweza kucheza vizuri nyumbani, kuna nafasi ya kuweza kusogea. Kwa hiyo hiyo stage ya kuweza kutumia uwanja nyumbani walishapita, ni wakongwe wanafahamu. Kwa hiyo wameingia hatua robo finali si kwa ubora walionao, wameingia robo finali kutokana na experience walionayo kwenye hii michuano, lakini sio kikosi chao hakiakisi. Wewe huwezi kwenda kumtoa Bareke, unakwenda kumtoa mtu kama nani Moses Phiri, unakwenda kumchukua Paoma Lijobe pamoja na Fred, alafu bado una malengo the same ya kuweza kupeleka nusu finali. Unakwenda kumchukua Sawadogo, unamleta kwenye kikosi, una malengo ya kupeleka nusu finali. Utagundua kwamba bado kuna shida ambayo amekuwa akifanya hasa kwenye management. Sasa inawezekana pengine pressure ya watu au pengine budget wise wamekuwa hapo kwenye mlango mzuri wa kuweza kufikia malengo ambayo wanakuwa wanayatamka.
Ukitazama Salamba, takriban hii miaka 4 ya hivi karibuni ambako Simba amefanya usajili 22, 23 mpaka leo kwenye timu ambazo wachezaji waliowasajili takriban mchezaji mmoja tu amesalia ni Saido Ntibazonkiza, lakini wachezaji wengine wote wameondoka kwenye kikosi, hawana ubora. Si kana kwamba wameondoka pengine wameenda kuuzwa na kila kitu, lakini ubora wao umekuwa mdogo na ndio maana wameondoka. Saido Ntibazonkiza pekee ndio amesalia kwenye kikosi wa 22, 23. Kwa hivi sasa Simba 23, 24 usajili wao wamefanya, lakini inaonekana bado haujawalipa. Nini ambacho yawezekana Simba anakikosea? Scout imekuwa tofauti au yawezekana wanahitaji wachezaji wa bei ya gari, lakini uwezekano wa hiyo fedha ya kuwahitaji hao wachezaji imekuwa changamoto, na ndio maana wanapitia hiki ambacho wanapitia kwa sasa.
Kuna vyote viwili. Jambo la kwanza unaweza ukazungumzia scouting, kwa sababu sio lazima sana uende kuchukua watu tayari ambao wameonekana ambao walio bora ili wakufanye uendelee kuwa bora. Unaweza ukachukua watu katika maeneo ya kawaida kabisa, utakuwa ni shahidi. Yanga walimchukua Mayele, hakuna ambaye alikuwa anamjua Mayele kabisa, hamna ambaye alikuwa anamjua, lakini amekuja kuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa. Yanga amemchukua Max, watu wanajua Max ni nani. Kwa hiyo wakati mwingine kuwa na connection na maeneo mbalimbali ya kuweza kupata watu walio bora, hasa inategemeana unamtumia nani kutafuta watu waliokuwa bora. Lakini uzuri wake Simba wote walitangaza kuwa na chief scouting ambao walimtangaza, maana yake kumbe walikuwa na wigo mpana wa kuweza kuwa na machaguo mengi ambayo yangewafanya waweze kupata watu sahihi, lakini bado alikufanikiwa kwa sababu watu wanaokuja hawaendani na kile ambacho watu wengi wanakuwa na kitarajio. Jambo la kwanza. Jambo la pili, inawezekana scouting anafanya kazi nzuri sana ya kuweza kutafuta watu ambao, kwa sababu swala la scout sio bora tu, unaangalia ubora lakini unaangalia na falsafa ya klabu kwamba nipo kwenye timu ya namna gani, inacheza mchezo wa namna gani, inataka watu wa namna gani. Kuna wachezaji wa kucheza Man City tu, kuna wachezaji wengine wa Man U. Huwezi kumchezaji wa Man City ukampeleka Manchester United, utakuwa umekosea. Kwa hiyo hata Simba wao baada ya kukaa na scout yao pengine walikaa wakamweleza hii ni klabu ambayo ina misingi hii na hii na hii, tunataka wachezaji wa namna hii na hii na hii. Anakwenda anawapata hao wachezaji, unawaletea viongozi proposal, wanakwenda kuulizia budget wise, unakuta wako chini. Kwa hiyo wakati mwingine inakulazimu uweze kwenda kuchukua chaguo la tatu, kwa sababu walimu au ma scouting wanakuwa na machaguo kwamba tulivyoangalia the first choice ni hii, second one ni hii, hii ni third one ni hii, hii bei yake bado dola 500,000, dola 300,000, dola 150,000. Kwa hiyo mnaangalia, lakini hao wote ni viungo wa ushambuliaji au viungo au ukabaji. Kwa hiyo hao ndio tumeona wanaweza kafiti. Ukiangalia kwenye dola 500,000 unakuta hapa pagumu, dola 300,000 pagumu. Huyu 150 tukiongea naye anaweza kashuka mpaka 100. Unakuja unachukua 100 hapa. Lakini kumbe malengo na ukiangalia ushauri wa mwalimu au na upande wa scouting ilikuwa yako huku. Kwa hiyo ndio kana lazima ni budget. Kwa inawezekana pia budget yao ikawa hairuhusu, ndio maana wanajaribu kuchukua watu ambao pengine wanaweza kuja kusaidia kukava yale magepo ambayo wao walikuwa wanahitaji. Ndio maana ukiangalia katika misimu hii yote wanakuwa wanafanya usajili ambazo sio za kuja kuongezea kitu. Unakwenda kumulisha Miquissone ambaye kimsingi Ana input mpya aliyoiongeza, unakwenda kumchukua Chama kwa gharama kubwa. Alivyokuja bado mpaka saizi hakuna kipi ambacho amekiongeza. Chama ni yule yule, ni wa level ile ile, anafanya vitu vile vile, na wewe malengo yako ni kwenda nusu finali. Ulikana Chama misimu minne mitano hakuweza kufikisha nusu finali, unakwenda kumchukua tena wa nini? Unataka uende kuisha robo finali. Kwa hiyo panatoa maswali mengi sana ambayo unakuta anakuwa anakosa majibu. Kwa hiyo ninachokiona budget wise, lakini pia na ile kuweza kufika maeneo mengi na kuweza kupata wachezaji wazuri bado imekuwa ni shida, na kwa mantikio hata scouting pia pengine atakuwa amefeli au amefelishwa kutokana na kukosa kile ambacho anakuwa anakihitaji.
Yes, ni maneno ya Dominic Salamba kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya timu yao, ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya bora sana kwa msimu unaokuja, maana kwa msimu huu hawana cha kwao. Inawezekana kwenye ligi kuu Tanzania bara pekee ndiko ambako wamesalia nako, kwa maana wakiwa wamecheza michezo yao 20 wakiwa na alama zao 46, huku Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa wamecheza michezo yao 20 pia wakiwa na alama 55, huku Azam FC akiwa amecheza michezo yake 21 akiwa na alama zake 50 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia CRDB Federation Cup mnyama ashatupwa nje na Mashujaa ambao alipoteza kwa mikwaju ya penalty. Je, mnyama Simba wapi ambako anapaswa kushikilia ili kuhakikisha anaendelea kuwa bora barani Afrika? Dominic Salamba, tumezungumza Simba kuhusiana na masuala mazima ya kimataifa pengine kuto kufanya vizuri, lakini kwa hivi sasa tukitazama kwenye ligi kuu Tanzania bara pia bado hawakukuwa kwenye ubora ule ambao wengi walikuwa wanafikiria. Inawezekana pia hata hii quality ambayo iko kwenye kikosi cha Simba haiwezi compete kwenye ligi kuu Tanzania bara, au kuna kitu kingine nyuma ya pazia ambacho inawezekana Simba kinawasibu na ndio maana kwenye ligi kuu Tanzania bara pia hawafanyi vizuri.
Ili timu iweze kufanya vizuri lazima kuwe kuna muunganiko wa maeneo yote manne ya timu. Yaani timu inakamilika kwa kuwa na wachezaji imara bora, kwa kuwa na benchi la ufundi imara, kwa kuwa na viongozi imara shirikishi, na kwa kuwa na mashabiki ambao wanakuwa kwa supportive. Hasa mashabiki watapelekewa mwelekeo kulingana na hizi factor nyingine tatu. Wao wanaangalia kubwa ni matokeo ya timu. Wao mambo yale ya kimanagement mara nyingi wakati mwingine wanakuwa wayaangalii sana, lakini wao watakachoangalia matokeo ya timu. Sasa ukiangalia Simba katika maeneo yote manne haya hakuko salama na hakuko sawa. Ukiangalia wachezaji kuna shida, baadhi ya watu wengine wamekuwa wakilalamika wanacheza vizuri, hapati nafasi za kuweza kucheza. Kuna wengine wanatumika, uwezo wao ni ule ule. Kwa hiyo pamekuwa pana malalamiko mengi, sisi tunakaa tunaongea na wachezaji wengi wanalalamika wao kwa wao, kwa pengine hawakubali ambacho kinachoendelea pia. Lakini bado wengine wamekwenda mbali, wanalalamikia mpaka mbinu ambavyo mwalimu amekuwa akifanya vitu vyake. Kwa hiyo hapa na penyewe manake kwenye benchi la ufundi na wachezaji hapako salama kwa 100%. Ukija kwenye viongozi ndio tunayoyaona haya. Mara unasikia hiki, mara amefanya kikao, lakini mara mwenyekiti mwenye timu yake hayupo, mara unaambiwa huyu hivi, timu ikishinda ni ya watu wengine, ikifungwa ni ya mzee wangu Mangungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea bana, kimsingi na wenyewe pale hapako salama. Mashabiki ndio ambao sasa wameamua kutoka na kuanza kuzungumza kila siku, clip nyingi ambazo zinasambaa ni za mashabiki wa Simba wakilalamika. Kwa hiyo ukiangalia maeneo yote hayapo sawa. Kwa hiyo katika hali hii ni ngumu kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa sababu hakuna mshikamano ambao unaweza ukafanya watu waweze kuwa inspired ndani na nje ya kiwanja. Kwa hiyo nikiangalia kwa kikosi hicho nacho bado walikuwa wana deserve kabisa kuweza kuwania ubingwa na hata kuchukua ubingwa, kwa sababu wachezaji wao wengi ni wale pure sawa, ambao yani ni good player kwa upande wa ndani. Ukiangalia kina Shomari, watu kama kina Madusa na wengine, hao wachezaji ambao ni wakubwa wakongwe, ligi wanaifahamu, ni rahisi kuweza kucompete. Kinachokiona ari imepungua kwenye kikosi, lakini pia na mashabiki nao wamekosa mwendo wa kuweza kushabikia timu. Ndio tunaweza kuona mpaka saizi wamekuwa wapo kwenye wakati ambao sio mzuri. Angalia mechi ambazo wanapoteza, angalia utayari wa kimwili, wa kiakili, angalia ile aggressiveness timu ikiwa iko nyuma ya mchezo, wanavyocheza kujitoa, unaona kwamba watu ambao wameridhika, watu ambao hakuna wanachokitafuta, maana yake kuna mengi ambayo wako nayo pengine wanashindwa kuyazungumza, ndio maana inaamua kuwa pia kwenye muonekano wao wa kiutendaji.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo mimi nakamilisha na Dominic Salamba kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako weekend hii hapa siku ya Jumamosi tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa, mnyama atakwenda kumkabili Dar es Salaam Young Africans. Je, matokeo yatakuwa kwa namna gani kwa hivi ambavyo wanasuasua kwa hivi sasa? Tusubiri na kuona. Mimi na wewe hatujui, kwa sababu hatujui kutabiri kana kwamba nani ambaye anakwenda kupata matokeo, licha ya kuwa anasema dabi haina mwenyewe, lakini hii pengine ikawa inajulikana zaidi kwamba nani ambaye anakwenda kupata matokeo. Ikumbukwe tu Dar es Salaam Young Africans hiyo jana akipata matokeo dhidi ya Singida Fountain Gate ya mabao 3-0, huku Gwede akiweka kambani bao 2, Azizi Stefanikia akiweka mabao yake 14 katika kamba, naye ndiye akiwa kinara wa ufungaji katika ligi kuu Tanzania bara. Hii ni Rabi Sports na mimi ni Adolf Matuta.